Wa mpira namna ambavyo ulivyo.
Kwa hiyo mnatudanganya.
Tafuta ushahidi wowote mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakati Clatous Chota Chama anacheza Simba aliyekuwa anampa sifa. Yupo?
Wapo.
Nani?
Rais wa klabu Engineer Hersi aliwahi kumsifia Chama wakati yupo
Aliwahi kumsifia sana.
Kipindi gani?
Yanga,
Kipindi gani?
wakati yuko Simba.
Wakati yuko Simba. Basi wakati huo mipango ya kumsajili ukashamaliza huyo.
Walikuwa wanamtengenezea mazingira.
Tengenezea mazingira ya kuaminisha mashabiki kwamba tutamchukua wasije wakaleta complain.
Kwa hiyo mliumia wakati Chama ameondoka.
Ndio uhalisia.
Mliumia kumbe.
Yawezekana kuna watu wanaumia na inawezekana kuna watu wasioumia, kwa sababu katika dunia kuna vitu viwili lazima nikwambie Mavara. Kitu cha kwanza Mavara, kilichopo, ukimwona mwanadamu anakubalika na watu wote ana shida. Ili wanadamu wako ukamilike, lazima upinzani wa watu. We Mavara, ukija kwenye hiki kichwa tulia.
Mimi nimetulia.
Na kwa nini nasema hivi? Mifano ninayo. Unajua mimi mwalimu wangu wa Biblia Ngwale lazima nitamkumbuka.
Mimi nimetulia. Kumbe mwalimu
Twende tukaangalie historia ya Yesu, alikubalika na watu wote?
Hapana.
Twende tukaangalie historia ya Muhammad, alikubalika na watu wote?
Hapana.
Twende tukaangalie historia ya Nabii Nuhu, alikubalika na watu wote? Kama watu wote hawakumkubali, walikuwa wanamkubali. Kwa nini wewe uamini kwamba Chama Simba alikuwa anamkubali watu wote? Maana yake kuna watu walikuwa wanamkubali na kuna watu walikuwa wanafanyaje? Wanamkataa.
Wanamkataa.
Kisugu, umeongea vizuri, lakini kubwa zaidi mjadala wa Clatous Chama kurudi Simba, watu wengi wanavyoamini, watu wa mpira, ni kwamba Chama pia umri umesogea. Tukizungumzia Chama ambaye alihudumu na kuweka rekodi nyingi akiwa na Simba ambazo ziko CAF, sio Chama huyu wa leo, unaona kabisa kiwango chake kimeshuka. Ni sahihi kwa uwezo alionao sasa Clatous Chama, kwa malengo ya Simba na ya bosi Mohamed Dewji kwamba anataka kombe la Afrika, kumrudisha Clatous Chota Chama ndani ya timu?
Nimefurahi sana swali lako Rashidi. Lakini niseme timu hizi zinaposajili zinakuwa na malengo na target yake.
Sawa.
Ziko timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio na kufanya biashara, lakini timu zinasajili kwa ajili ya kupata mafanikio, sio kwa kupata nini? Kufanya biashara. Lengo la timu ni nini kwa kumsajili mchezaji ambaye inaonekana age imefanyaje? Imekwenda. Yawezekana timu wao wakaamini kwamba mchezaji huyu tukimsajili tutapata nini? Tutapata mafanikio. Kwa hiyo acha niseme wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu ni nini.
Hapo hapo sasa ni kuongezea wakati umesema kwamba wao wanaosajili ndio wanajua malengo ya timu. Uko sahihi kabisa, wao ndio wana maamuzi. Lakini wewe kama Kisugu, kama mwanachama, kama shabiki wa Simba, ni sahihi Clatous Chota Chama kurejeshwa ndani ya Simba?
Swali lako zuri, kamuulize kocha wa Simba Steven Barker. Tulia, tulia Rashidi, tulia. Nimesema hapo awali na sikuamini kwamba ungeweza kurejea kuuliza neno nini? Swali. Kwanza sijathibitishwa kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa nani? Wa Simba. Hapa historia ni historia, tunazungumzia kuhusu nini?
Anahusishwa kurejea.
Tetesi. Lakini nimesema hapo awali, endapo kama mwalimu wa Simba Steven Barker amepeleka mapendekezo. Nisikize vizuri Rashid, usirudie tena kuuliza.
Ndio tunahama leo.
Kama amepeleka mapendekezo ya kumtaka Clatous Chota Chama, mimi sina sababu ya kufanyaje. Kwa hiyo ukiniuliza wewe unaonaje, mimi naona chochote kinachotokea sawa. Akirudi nitaendelea kumsupport kwa sababu mchezaji wa Simba. Akiwa nje ya Simba siwezi kumsupport kwa sababu si mchezaji wa Simba.
Sawa, kuhusu uwezo wake sasa.
Nimejibu pia nalo. Nafikiri Rashid ulichelewa hapa.
Ndio.
Kisugu, kuna vijana wanaacha pale Young African, AI, kwa maana Dumbia na Barakonta, hamjaona nafasi yao, labda mngewachukua pale Simba waweze kuwasaidia hasa kwenye hizi mechi za kimataifa, na hii Januari ndio imefika. Vijana ambao
Bado maswali yenu nafikiri Steven Barker ndo anaweza kuyajibu. Lakini
ni vijana wazuri, lakini
niseme tu waandishi mnaukosea mpira. Hans Rafael anaukosea mpira, Farahani anaukosea mpira,
taja wote.
Nazareth Upete mzee wa kukopa kopa. Leo kanipiga simu asubuhi anataka nimkopeshe milioni 2. Milioni 2 asubuhi. Anaambia ndugu yangu kama umekaa vizuri nikopeshe milioni 2. Nazareth Upete. Namuuliza milioni 2 ya nini? Anasema ile gari ninotembea nalo deni bado sijamaliza.
Alikodi.
Kwa hiyo niseme tu, hawa wachezaji wanaoachwa, ninyi akina Mavara ndio mnazungumza na kuwapa historia kubwa na kuwasifia hali ya kuwa hawana sifa ambayo nyinyi mlikuwa mnasifia.
Akina Conte na Dumbia.
Rashidi mdogo wangu huwa nikimwambiaga anasema brother unazidi sana na kusema na kusema kwa sababu nahitaji ubadilike. Sijawahi kumuona kwenye maiki yake akisema yale ambayo alikuwa anayasema wakati Musa Conte anakuja Yanga. Alikuja kunioje hapa kwenye ukuta huu. Rashidi anasema amemkosa kiungo bora. Wewe kiungo bora akakopeshwa, japokuwa embe na samani inauzwa, lakini kiungo bora akakopeshwa. Nasikia anakwenda kwa mkopo. Hiyo tandika ukienda kulitaka nanasi ukopeshwa unalinunua kwa keshi.
Kwa kama nanasi sasa.
Nanasi lina thamani linauzwa.
Kwa bora nanasi.
Kwa hiyo niseme wao juu ya timu zao ndio wana maamuzi namna ambavyo ya kwenda. Lakini nimewasihi na niliwaambia mapema, wende wakafanya kwa maslahi mapana ya vilabu hivi, lakini pia wende wakazame kwenye kanuni, kwa sababu mimi naamini kwamba timu zote zinashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakaangalia kanuni, kama kanuni iko released, basi wana mamlaka kufanya kile ambacho wanastahili kukifanya katika
Labda kama mdau wa michezo sasa, hizi timu zetu hasa hizi timu za Simba na Yanga ni timu ambazo malengo yake ni makubwa, na tunasikia wanazungumza kwamba malengo ni kulitoa ili kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inapofika stage kwamba mnawarudisha wachezaji wale wale ambao hakuna hata tetesi za wao kuhitajika sehemu nyingine, inakuwa ina maana gani kama mdau wa mpira sasa wewe?
Rashidi,
Na hapo ukirifaa kwa mfano kwa Miquissone ambaye alienda kule akarudi, hakudeliver.
Akarudi. Yani kwamba na unaona hakuna tetesi akihusishwa na vilabu vingine vikubwa kama hivi vinavyoitaka kombe la Champions League.
Rashidi, tuheshimu taaluma.
Sahihi.
Huna swali ambalo utakauliza mimi majibu sina, nimeshajibu yote. Leo nani aliyepewa dhamana katika technical bench kuicoach Simba?
Sibeka sasa hivi Steve.
Kama yeye anasema namtaka fulani, nani wakubisha? Ikitokea hilo,
Lakini wengi wanaorudi hawadeliver kila ambacho.
tuheshimu taaluma. Endapo ikitokea kweli, tuheshimu taaluma.
Tusubirie tu siku moja hata Shabalala anaweza karudi.
Tuheshimu taaluma. Tuheshimu taaluma.
Wakati wanazungumzia hilo kuheshimu taaluma, bwana Jean Charles Ahoua anahusishwa kuondoka ndani ya Simba. Ni jambo la kawaida mchezaji kuondoka, lakini endapo ataondoka, unadhani shida itakuwa ni nini?
MVP wa ligi NBC atakuwa ameondoka, historia ameitengeneza vizuri. Ametoka kwao Ivory Coast akiwa MVP, amekuja Tanzania japokuwa hajatangazwa amekuwa MVP. Mimi nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye quality yake ni kubwa, alikuwa anapaswa kuendelea kubaki Simba, lakini mimi naamini kwamba football ni biashara. Mtu anafanya kutokana na namna ambavyo ilivyo. Kama kuna klabu nyingine ikawa kweli imemtaka, maslahi yamekuwa makubwa zaidi, mimi naamini ni kumteka heri, kwa sababu sisi watu wa Simba tunaamini katika bara la Afrika bado vipaji vingi vipo. Leo wakati tunamleta Jean Charles Ahoua, maneno yalikuwa mengi. Moja, waandishi wa habari mlisema mchezaji wa kawaida Simba kubwa, lakini leo nyinyi waandishi wa habari mmebadilika. Mnauliza akiondoka pengo lake ataliziba nani? Lakini jaribuni kufikiria kabla Charles Ahoua pengo lake nani aliziba. Kwa hiyo mimi naamini bado wachezaji Afrika wako wengi. Na bahati nzuri management ya Simba si wavivu kutafuta nini? Wachezaji. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi namappreciate sana, ni mchezaji ambaye akiondoka ameacha historia na ameacha alama kubwa kwenye ligi ya NBC pamoja na timu ya Simba Sports. Kwa hiyo kikubwa tusubirie dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 1, tarehe 30 tutajua nani anatoka,